Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Sisi tunawakabidhi sasa hizi boti 16 kwa ajili ya ulinzi wa rasilimali hizo ambazo mnazilinda kwenye mwambao wetu wa bahari, mwambao wetu wa maziwa yetu. Kwa hiyo kama nilivyosema, zitunzwe, zitumiwe kwa kusudi lile lilokusudiwa, lakini ninyi pia jitahidi sasa kufanya kazi yenu sawasawa. Hatuhitaji kuendelea kusikia kuna uvuvi haramu wakati pia tuna vifaa vinavyoweza kutusaidia kudhibiti. Haya, asante sana.
Nishukuru kwamba tunajua sasa kwa tukio hili si Mwanza peke yake na hata mikoa jirani wenzetu watakapopata boti hizi kwa pamoja, kwa sababu swala la kiusalama ni swala la kushirikiana, sio upande mmoja. Wahalifu wamezoea wakikabwa upande mmoja wanakimbilia upande wa pili, lakini boti hizi zitakapoendelea kugawanywa kimkakati, sisi na vyombo vyetu vya usalama tutahakikisha kuna kuwepo na mawasiliano ya kimkakati ya kuona Ziwa Victoria linazidi kuwa salama. Na Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tutaomba pia ndani ya bajeti zetu, ndani ya halmashauri zetu ambazo ni wanufaika wa Ziwa Victoria, wasiache kupanga bajeti ya mambo mengine wakaacha kupanga bajeti ya ulinzi wa rasilimali hii adimu ndani ya ziwa.
Lakini pili ni kushukuru sana wewe mwenyewe kwa kutoa nafasi kuweza kuwa nasi kwenye tukio hili la siku ya leo, ambalo kusema ukweli umesema vizuri kwamba sio tukio dogo, ni tukio kubwa, kwa sababu linahusisha ulinzi wa rasilimali zetu, lakini unahusisha jambo la msingi sana la kupata vifaa vitakavyotusaidia ili kuweza kulinda, kuhifadhi na kuendeleza rasilimali zetu za uvuvi zilizoko kwenye Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa na ukanda wa bahari. Tunakushukuru sana kwa kutoa muda wako, tunakushukuru sana. Lakini washukuru wote ambao tumekusanyika mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kuzindua vifaa hivi na boti hizi ili ziweze kuanza sasa kutusaidia kufanya kazi kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi ya wizara yangu ni kusimamia, kulinda, kuhifadhi na kuendeleza rasilimali za uvuvi zilizoko kwenye nchi hii. Na tukio hili ni moja ya tukio ambalo linathibitisha kwamba tuko tayari kwa ajili ya kusimamia, kulinda, kuhifadhi na kuendeleza rasilimali hiyo.
Kwamba tunategemea kwamba vyombo hivi vitakuwa vitazingatia vigezo, lakini vile vile value for money. Kwa tunategemea kwamba baada ya siku mbili ya kutumia hivi vyombo tutaanza kuona hitilafu ambazo zipo, lakini tulishakubaliana hivyo na tunaamini kwamba itakuwa hivyo.
Sio vitumike kuvua samaki au vitumike kuendeleza uvuvi haramu, vikatumike vizuri, vituhakikishie ulinzi, uhifadhi na uendelevu wa rasilimali za uvuvi kwenye maeneo yetu. Niwaombe sana sana, ninajua upungufu wa vifaa lilikuwa ni tatizo mojawapo, kwamba hilo ndio lilikuwa linasababisha wakati mwingine tusilinde sawasawa rasilimali hizi. Sasa tumeanza kupunguza hilo tatizo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais ametupa hizi na pengine tutapewa tena zingine kwa bajeti ijayo. Kwa hiyo tutakuwa hatuna kisingizio. Na mimi niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hili kwa kweli hatuna cha msalia mtume. Tukimkamata mtu sasa atalia atakavyolia, Lakini kwa kweli tutaondoka naye mpaka sheria ifate mkondo wake. Hatuwezi kukubali wachache wanufaike kwa ulafi wao, halafu wengi wapate hasara baada ya kipindi kifupi. Tunataka tule leo, tule na kesho kwa kutumia rasilimali hii. Sasa kuna wenzetu wanaotaka kutajirika haraka, wanataka kushiba haraka haraka, hasa ameshasahau kesho pia kutahitajika kula. Kwa hiyo wavuvi, tuelewane vizuri, tuelewane vizuri. Tusingependa kuwa wizara ya ukatili, hapana, lakini tutahakikisha ulinzi.